Huku chombo cha awamu ya pili uongozini kiking'oa nanga rasmi, macho ya taifa nzima yalielekezewa nahodha wake Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto baada ya kuruka kiunzi cha michuano miwili ya Ikulu, wakifahamu fika kuwa taifa linauguza majeraha ya mikwaruzano ya kisiasa.
It was a contest between two competing visions. I believe that those who voted for me chose the better vision. This, however, does not invalidate the aspirations of those who did not vote for me. I undertake today to be the custodian of the dreams of all and to be the keeper of the aspirations of those who voted for me and those who did not. I will be president of all.
And all of us, as the people of Kenya, must stand together to say no to hate, to resist ethnicity, to refuse division, and to reject violence.
Licha ya minong'ono ya wananasa na shinikizo lao kwa taifa kurejea kwenye debe kumchagua rais baada ya mabadiliko ya kina katika taasisi na taratibu za uchaguzi, Kenyatta ana msimamo tofauti.
Today is the 123rd day since we began on August 8th. Today's inauguration therefore marks the end, and I repeat, the end of our electoral process.
Huku akilenga kuijenga tajriba yake, Kenyatta anasema atalipa kipaumbele swala la utangamano wa kitaifa.
I have begun reaching out to all leaders across the political divide, restating my commitment and expressing my willingness to work with them to achieve this objective of nationhood.
Ingawa anakiri yapo mapungufu ya kiasasi na tofauti za kimaoni, rais hakusita kusisitiza mkondo wa kikatiba ufuatwe bila njia za mkato.
However serious our grievances may be, the law must reign supreme.
Muhula wake wa kwanza uongozini uligubikwa na msururu wa kashfa za ufisadi na madai ya ubadhirifu wa rasilimali za umma.
I want today to put the public service on notice. It is not going to be business as usual. I will not allow faceless bureaucrats and functionaries to deny the public the quality of service they deserve from their government.
Akitoa rai kwa idara ya mahakama kuwakazia jicho walio na mazoea ya kuweka vizingiti ili kupiga breki miradi na taratibu muhimu za serikali.
We will engage with the judiciary to address the protracted delays in our justice system and the use of our courts.
Awamu ya pili uongozini, kulingana na Kenyatta, itatumika kufanikisha ukuaji wa uchumi, kuwavutia wawekezaji, kubuni nafasi zaidi za ajira kwa vijana, kuboresha afya kwa wote na kuwawezesha angalau Wakenya 500,000 kupata makazi ya bei ya chini. Iwapo kuwapiku wapinzani wake na kujitafutia nafasi ya pili Ikulu ilikuwa ni kibarua, basi Rais Uhuru Kenyatta na kibarua cha ziada kuliunganisha taifa ambalo limegawanyika kisiasa kutokana na nipe nikupe ya mwaka mzima kuhusu chaguzi. La mno ni kufanikisha maendeleo ambayo amewaahidi Wakenya anapoanza msururu wa pili uongozini. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, katika uwanja wa Kasarani, Nairobi.